Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Januari 10 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbusha, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Nipashe, gazeti la Champion lipo, gazeti la Dira ya Mtanzania, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Majira, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Nipashe, pasipo kusahau gazeti la Dira ya Mtanzania, gazeti la Tanzania Yetu, gazeti la Demokrasia pamoja na gazeti la Jamvi la Habari. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kulitazama na kuliangazia gazeti la Mwanaspoti ambalo leo hii limeweza kusheheni taarifa mbalimbali za michezo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said. Lakini pia katika gazeti hili kuna habari picha ikimuonesha mchezaji Sarr ambaye ameweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tuanze na habari hii ambayo inamhusu Engineer Hersi Said, na habari hii inaandika mwamba huyu hapa Engineer anasa saini yake, ampa mkataba miaka 2 kuweza kuitumikia Dar es Salaam Young Africa. Na Engineer Hersi Said kupita na hawa katika dirisha dogo la usajili. Wamo wachezaji ambao wameweza kutajwa ambao wataweza kuachwa katika dirisha dogo hili la usajili. Lakini pia sababu za Feisal Salum Fei Toto kuweza kutua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanaspoti linaandika nyie, Sara ana kitu, Sako asema ni mtambo. Nyie Sara ana kitu, Sako asema mtamuona katika gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika gazeti hili la Mwanaspoti linaandika nusu fainali ya kisasi Mapinduzi Cup wa Singida kuweza kukipiga dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba majira ya saa 2:15 za usiku. Stars ilivyotua kishua AFCON, huku mziki wa Mbappe Madrid usipime, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na kuna ratiba ya Super Cup leo hii Jumatano, Real Madrid kuweza kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Atletico Madrid majira saa 4 kamili za usiku, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Wamachinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Simon Epson Msuva. Habari hii imeweza kuandikwa kikubwa zaidi katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, na habari hii imeweza kuandika ikisema Kasambi kuuzwa kwa bilioni 2, Chasambi kuuzwa kwa bilioni 2, huku Msuva avunja ukimya kuhusu usajili wake ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Simon Msuva avunja ukimya kuhusu usajili wake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Amroch paswa kichwa kuhusu viwango vya masters vya watu wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Amroch paswa kichwa kuhusu viwango vya mastaa Taifa Stars, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mkononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Champion, gazeti bora la michezo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Champion katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha au kiwaonesha hawa ni wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inaandika zilisikia zikisalia siku 6 usajili kufungwa, haangaliwi mtu usoni. Zikisalia siku 6 usajili kufungwa, haangalii mtu usoni, linaandika gazeti la Champion katika ukurasa 21. Na katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kuna wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kuachwa katika kikosi hicho. Yupo Jesus Moloko, yupo Skudu Makudubela, yupo Hafizi Konkoni. Lakini pia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba yupo Clatous Chota Chama, yupo Aubin Kramo, yupo mchezaji mwingine huyu ni Aubin Kramo pamoja na Clatous Chota Chama. Na habari hii inaandika Gamondi afunga hesabu Yanga yapitisha panga zito. Gamondi afunga hesabu Yanga yapitisha panga zito. Kigogo Simba tulieni tunakuja na mashine zinakuja. Kigogo Simba afunguka, tulieni kuna mashine zinakuja, linaandika gazeti la Champion katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 3. Chuma kipya cha Simba kimeanza balaa, na baada ya kutolewa Mapinduzi Yanga Sport Club yaandalia dozi wa Arabu. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika wakivaa Singida nusu fainali, Benchika tunataka ubingwa. Singida kuweza kukipiga dhidi ya Simba leo hii Jumatano majira ya saa 2:15 za usiku, linaandika gazeti la Champion katika ukurasa 23. Gazeti la Champion linaandika shilingi milioni 150 za shusha mbadala wa Clatous Chota Chama. Shilingi milioni 150 za shusha mbadala Clatous Chota Chama katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Champion katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Champion sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha kubwa hapa ambayo inamuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Chasambi ambaye ameweza kusajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo hili la usajili. Na habari hii inaandika Benchika sasa amnyima usingizi Chasambi Simba. Benchika sasa amnyima usingizi Chasambi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 21. Gamondi apewa panga Yanga Sport Club. Gamondi apewa panga Yanga Sport Club. Rais amtaka kuweza kuanza kufyeka walioboronga Mapinduzi Cup, huku pia akitaka wengine wa kimataifa nao waweze kutolewa katika kikosi cha Yanga Afrika ili majembe mapya yaweze kuingizwa, huku Mbappe sasa kuamua mustakabali wake katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa Augustine Okrah, lakini pia yupo Onana katika kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, yupo kocha Benchika pamoja na mchezaji mpya Babakare ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho. Na habari hii inaandika majeraha kumweka Okrah nje wiki 3, majeraha kumweka Okrah nje benchi wiki 3, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanahabari linaandika Simba watoa tamko kuhusu Onana kusajiliwa Algeria. Simba watoa tamko kuhusu Onana kusajiliwa Algeria, na Benchika azua gumzo usajili wa Sara katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha rais wa Dar es Salaam Young Africa akiwa na mchezaji PSG Paris Saint-Germain, kuhusu mwingine ni Kylian Mbappe, na habari hii inaandika Hersi na usajili wa kutisha kutoka Ulaya. Engineer Hersi afunguka ana usajili wa kutisha kutoka katika bara la Ulaya, linaandika gazeti la Dira ya Mtanzania katika ukurasa 21. Gazeti la Dira ya Mtanzania linaandika Mlandege yatinga fainali Mapinduzi Cup, yaitoa APR kwa mikwaju ya penati 3-2, linaandika gazeti la Dira ya Mtanzania katika ukurasa 6. TBC kuonesha live michuano ya AFCON 2024, linaandika gazeti la Dira ya Mtanzania katika ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha Wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, huyu ni Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Hafiz Konkoni, lakini pia upande wa pili kuna Moses Phiri pamoja na wachezaji wengine. Na habari hii inaandika tumalize ubishi, tumalize ubishi, nani bora kati ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kati ya wekundu wa Msimbazi Simba, vikosi ambavyo vilikuwa kule katika michuano ya Mapinduzi. Yanga yarudisha ofisi Jangwani, Yanga yarudisha ofisi Jangwani, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 6, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba dhidi ya Singida Big Stars ni mechi ya kisasi, mechi ya heshima, mechi ya maamuzi kuweza kuamua nani ambaye atatinga katika hatua fainali ya michuano hii ya kombe la Mapinduzi Cup mwaka 2024. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo, sasa mkononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inawaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona hapa Jenerali Moses Phiri pamoja na mchezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate, na habari hii inaandika Simba Singida ipata chimbika leo hii nusu fainali Mapinduzi Cup. Makocha watunishana misuli, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 23. TBC kuonesha michuano ya AFCON 2024 huku Simba JKT Queens yagawana viwanja. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba sambamba na wachezaji wa Singida Big Stars. Huyu ni John Raphael Bocco na habari hii inaandika Simba Singida mechi ya kisasi, Simba Singida mechi ya kisasi leo hii ambako watakutana katika mchezo wa nusu fainali kuweza kutafuta tiketi ya kuweza kufuzu katika michuano ya Mapinduzi kunako hatua ya fainali. Nani ambaye ataweza kuungana na Mlandege? Basi moja kwa moja tuweze kusubiri majira saa 2:15 za usiku, ndipo ambapo tutajua nani ambaye ameweza kuibuka na ushindi. Linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 7 na ukurasa 9. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika JKT Simba Queens kizungumkuti, watofautiana, wengine waenda katika dimba la Chamazi, wengine waenda katika dimba la Jenerali Samuro huko Mbweni, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 23. Fernandez alituza Maniu, Fernandez alituliza Maniu huku Ndumbaro anaidai michezo kwa Marasi, huku wa Tanzania kuiona live AFCON na Taifa Stars katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inamuonesha huyu ni Luis Jose Miquissone, na habari hii inaandika Simba Singida mechi ya kisasi Mapinduzi Cup katika hatua ya nusu fainali ambayo itachezwa majira saa 2:15 za usiku kwa masaa hapa nyumbani Tanzania. Amroch tunaipa heshima AFCON, serikali yaita wadau kuweza kuchangia Taifa Stars. Harris afunguka ujenzi wa uwanja wa Kaunda na TBC kurusha mbashara AFCON 2023. Boniface mje timu ya taifa ya Nigeria. Boniface nje ya timu ya taifa ya Nigeria katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikiwaonesha bandari ya Dar es Salaam, na habari hii inaandika bandari ya Bagamoyo sasa yaja kivingine, bandari ya Bagamoyo sasa yaja kivingine. Mamlaka ya bandari yatangaza kuweza kuanza kwa fedha za ndani kuhakikisha kwamba wanakaribisha ubia na baadaye ni itakavyoweza kuwa katika kipindi cha Magufuli. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika mume adaiwa kuweza kumuua mke akimtaka kichwa na viungo. Mume adaiwa kuweza kumuua mke akimkata kichwa na viungo, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika jinsi sera mpya mambo ya nchi inavyohusu, huku maofisa wa benki kotini kutakatisha mamilioni ya pesa na Dothi sehemu alivyoacha ubosi serikali kuweza kujitoa kwenye sasa ACT. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika masuala ya ubia yalivyotikisa mradi wa mwendokasi sehemu ya pili. Jokofu la nyumba latumika kuweza kuhifadhi dawa hospitalini. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inaonyesha wanafunzi na shule zikiwa zimeweza kufunguliwa, na habari hii inaandika kilichojificha kuandika matusi kwenye mitihani. Kilichojificha wanafunzi kuweza kuandika matusi kwenye mitihani, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii katika ukurasa 4. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika Rais Samia aonya uchepushaji wa karafuu. Rais Samia aonya uchepushaji wa karafuu na sheria ya uchaguzi. Kamati ya bunge hoja za kujadili ni zisivyovunja katiba tu. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Gamondi apewa panga Yanga katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika hospitali ya Tumbi yatakiwa kuweza kumridhisha kuimarisha dawati la maoni, huku Benchika sasa anyima usingizi Chasambi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Dr. Rais Mwinyi siachi kubomoa kujenga upya mji mkongwe, huku andika linaandika mabilioni kujenga magati ya sita bandari ya Dar na Bagamoyo. Waziri wa elimu apiga marufuku mchango ya lazima shuleni. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benchika sasa mnyima usingizi Chasambi Simba, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia akemea magendo karafuu. Rais Samia akemea magendo karafuu, asema serikali inatarajia kuweza kuleta wawekezaji wa zao hilo kuweza kuimarisha mnyororo wa thamani katika soko la dunia. Azindua jengo la kitengo cha uchumi za ZTCL chake na kuweza kuitaka kutatua kero za wakulima na kuwa na kuzingatia kutunza kumbukumbu zao za zao hilo. Ataka jengo hilo liweze kutumika ipasavyo ili kuweza kukusanya mapato yatakayosaidia kuweza kujiendesha, linaandika gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge. Wa Machinga linaandika Bashungwa ipa mtihani TANROADS suluhu mafuriko eneo la Mtatana. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kipindupindu cha tishia kanda ya ziwa. Kipindupindu cha tishia kanda ya ziwa. TARURA yafungua Msomera kwa barabara kilomita 186. Kapinga atia TGC aonesha matokeo chanya kuzalisha umeme. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mkononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari kubwa hapa ambayo inaonyeshwa na imeweza kuandikwa kwa ukubwa zaidi, ikionyesha au kimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ikiwa katika visiwa vya Zanzibar. Na habari hii inaandika Rais Samia, serikali inatarajia kuwaleta wawekezaji wa zao la karafuu Zanzibar, zindua jengo la kitengo cha uchumi la SSD Chake Chake na kuwataka kutatua kero za wakulima. Asema ujio wa wawekezaji utasaidia kuweza kuimarisha mnyororo wa thamani katika soko la dunia. Ukurasa 22 ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa amwagiza mtendaji mkuu TANROADS kuweza kufanya tathmini barabara kuu ya Morogoro Dodoma, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 23. Bandari ya Dar es Salaam yajipanga utanuzi na upungufu wa magati, huku mhandisi Sefu TARURA itaendelea kuweza kusimamia adhimu na malengo ya serikali ya awamu ya sita, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira ya Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo Bashungwa, na habari hii inaandika Samia azindua jengo la kitega uchumi Pemba, huko bilioni 82 kumaliza tatizo la maji Mwanza. Kamati ya bunge yatembelea mradi wa Butiama na kuweza kuridhishwa na utekelezaji wake, huku habari nyingine ikiandika Dr. Shein amteua makamu wake Mzumbe, huku habari nyingine ikiandika Bashungwa agiza TANROADS kuweza kufuata suluhisho la kuja na maji Dodoma, linaandika gazeti la Dira ya Mtanzania katika ukurasa 7, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania mikononi mwangu sasa naliangazia hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Samia elekeza mabalozi kuweza kuipaisha karafuu, huko Tanzania yaendelewa madeni makubwa. Tanzania yaondolewa madeni makubwa ni kutokana na kuweza kuimarika kiuchumi, kuvutia wawekezaji, mjasiriamali. Hazina anza kutumia kuita waombaji bodi za mashirika, huku Ufaransa bandari, ufanisi wa bandari waongezeka, na Mkenda piga marufuku michango ya lazima shuleni, shughuli za uvuvi za kusitishwa ziwa Tanganyika, wadau wataka wagombea urais wachukuliwe fomu. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Tanzania la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Majira siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Samia tutatawala soko la karafuu ulimwenguni, asema karafuu ya Zanzibar sasa ina viwango vya kimataifa, anika zao hilo lilivyo na manufaa kwa wanauchumi na maendeleo ya Zanzibar. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bandari ya Dar es Salaam yaanika siri ongezeko la meli, huku habari nyingine inaandika Dr. Shein ateua makamu mkuu wa chuo kikuu Mzumbe, huku atoa ufafanuzi ombi la ATCL kuweza kutoa huduma Zanzibar. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika kujiajiri ni fursa kwa kuwa tajiri kuliko kuajiriwa, huku waziri Kajija ujenzi wa viwanda na kongani vya kutosha utapunguza tatizo la ajira kwa vijana, na Israel yatakiwa kuweza kupunguza mashambulizi yake Gaza. Huku habari nyingine inaandika wadau washauri sera mpya mambo ya nje ianze kuandaa haki za binadamu. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.